Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu, pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga robot aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia, ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo deni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia hata vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri tatu za Yesu Kristo katika kitabu cha Matendo sura ya 15. Tutaanza na siri ya kwanza. Siri ya kwanza inasema hakuna wokovu katika tohara ya Torati ya Musa, bali tunapata wokovu katika jina la Yesu Kristo. Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 21. Wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka. Basi baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hawa na kuhojiana nao sana, ndugu wakaamuru kwamba Paulo na Barnaba na wengine miongoni mwao wapande kwenda Yerusalemu kwa mitume na wazee kwa habari ya swali hilo. Basi wakisafirishwa na kanisa, wakapita kati ya nchi ya Foinike na Samaria wakitangaza habari za kuongoka kwao mataifa. Wakawafurahisha ndugu sana. Walipofika Yerusalemu, wakakaribishwa na kanisa na mitume na wazee, nao wakawaeleza mambo yote Mungu aliyoyafanya pamoja nao. Lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo walioamini wakasimama wakisema, ni lazima kutahiriwa na kuwaagiza kuishika Torati ya Musa. Mitume na wazee wakakusanyika wapate kulifikiri neno hilo. Na baada ya hoja nyingi, Petro akasimama akawaambia, ndugu zangu, ninyi mnajua ya kuwa tangu siku za kwanza Mungu alichagua miongoni mwenu ya kwamba mataifa walisikie neno la Injili kwa kinywa changu na kuliamini. Na Mungu ajuaye mioyo ya watu akawashuhudia akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi. Wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Basi sasa, mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi, ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua, bali tuamini kwamba tutaokoka kwa neema ya Bwana Yesu vile vile kama wao. Basi mkutano wote wakanyamaza, wakasikiliza Barnaba na Paulo wakiwapasha habari za ishara na maajabu ambayo Mungu aliyafanya kwa ujumbe wao katika mataifa. Nao walipokwisha kunyamaza, Yakobo akajibu akisema, ndugu zangu, nisikilizeni. Simeoni ametueleza jinsi Mungu hapo kwanza alivyowaangalia mataifa ili achague watu katika hao kwa ajili ya jina lake. Na maneno ya manabii yapatana na hayo kama ilivyoandikwa. Baada ya mambo haya, Nitarejea nami nitaijenga tena nyumba ya Daudi iliyoanguka, nitaijenga tena maanguko yake, nami nitaisimamisha, ili wanadamu waliosalia wamtafute Bwana na mataifa yote ambayo jina langu limetajwa kwao, asema Bwana ajulishaye hayo tangu milele. Kwa sababu hiyo mimi naamua hivi, tusiwatabishe wale waliomgeukia Mungu katika mataifa, bali tuwaandikie kwamba wajiepushe na unajisi na sanamu na uasherati na nyama zilizosongolewa na damu. Kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubilio mambo yake katika kila mji, kusomwa kila Sabato katika masinagogi. Nini cha kujifunza hapa? Mitume wakiongozwa na Petro walipigania imani ya Yesu Kristo kidume. Lakini jambo lingine la kujifunza hapa, hakuna wokovu katika tohara, bali kwa kumwamini Yesu Kristo. Na wokovu wa Yesu Kristo ni kutenda mema, kuacha dhambi na kuacha ibada za sanamu na uasherati na kula nyama za matambiko zilizosongorewa katika zabihu zilizopo katika Agano la Torati. Tunachofundishwa sisi wana wa Mungu, wana wa ufalme wa Yesu Kristo ambao tuko katika ulimwengu wa sasa, tumwamini Yesu Kristo. Yeye alimaliza yote na damu yake inanena mema daima. Alipaingia patakatifu mara moja tu, akaja kavunja kongwa lililokuwa limewekwa katika Torati na akatupatanisha na Mungu. Sasa tunapeleka maombi kwa Mungu sisi wenyewe, si tena kwa kuombewa, bali kwa kuonana na Mungu live. Maana Yesu Kristo ni Mwokozi na jina lake lingine la Emanueli, Mungu pamoja nasi. Maana yake wanadamu na Mungu sasa wanawasiliana. Siri ya pili, barua ya baraza kwa waumini kwa mataifa. Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa 22 hadi 35. Basi ikawapendeza mitume na wazee na kanisa lote kuwachagua watu miongoni mwao na kuwapeleka Antiokia pamoja na Paulo na Barnaba. Nao ni hawa: Yuda aliyeitwa Barsaba na Sila, waliokuwa watu wakuu katika ndugu, wakaandika hivi na kupeleka kwa mikono yao. Mitume na ndugu wazee, kwa ndugu zetu walioko Antiokia na Shamu na Kilikia walio wa mataifa, salamu. Kwa kuwa tumesikia ya kwamba watu waliotoka kwetu wamewasumbua kwa maneno yao, wakipotosha roho zenu ambazo sisi hatukuwaagiza. Sisi tumeona vema hali tumepatana kwa moyo mmoja kuwachagua watu na kuwapeleka kwenu pamoja na wapendwa wetu Barnaba na Paulo, watu waliohatarisha maisha yao kwa ajili ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tumewatuma Yuda na Sila watakaowaambia wenyewe maneno yayo hayo kwa vinywa vyao, kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi tusiwatwike mzigo ila hayo yaliyo lazima, yaani mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na damu ya nyama zilizosongolewa na uasherati. Mkijizuia na hayo mtafanya vema. Wasalamu. Hata hao wakiisha kupewa ruhusa wakatelemkia Antiokia, na baada ya kuwakusanya jamii yote wakawapa ile barua. Nao walipokwisha kuisoma wakafurahi kwa ajili ya furaha ile. Tena Yuda na Sila, kwa kuwa wao wenyewe ni manabii, wakawahusia ndugu kwa maneno mengi, wakiwathibitishia. Na wakiisha kukaa huko muda, Wakaruhusiwa na ndugu waende kwa amani kwa hao waliowatuma, lakini Sila akaona vema kukaa huko. Na Paulo na Barnaba wakakaa huko Antiokia wakifundisha na kulihubiri neno la Bwana pamoja na watu wengine wengi. Nini cha kujifunza hapa? Ukipanda neno la wokovu linalotoka kwa Yesu kwa watu, Shetani naye anakuja kupanda neno la mauti kwa watu waliookolewa. Ndiyo maana walipohubiri Injili mitume, wakaja hawa Wayahudi kuja kuzima ule ushuhuda wa Yesu. Huyo aliyewachochea Wayahudi waliomkana Yesu Kristo kuzima alikuwa ni shetani ndani ya Wayahudi. Ndiyo maana tunakaza mwendo sisi wana wa Mungu mpaka sasa ili kuwasha moto utakaowaka milele na kuzima nguvu za yule mwovu na kuiwasha hii nuru iwake daima ili kuziponya nyoyo za mataifa, maana tuko katika nyakati za mwisho. Siri ya tatu, kutengana kwa Paulo na Barnaba. Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa 36 hadi 41. Baada ya siku kadhaa wa kadhaa, Paulo akamwambia Barnaba, haya, mrejee sasa tukawaangalie hao ndugu katika kila mji tulipohubiri neno la Bwana wa hali gani. Barnaba akaazimu kumchukua Yohana aliyeitwa Marko pamoja nao. Basi Paulo hakuona vema kumchukua huyo aliyewaacha huko Pamfilia asiende nao kazini. Basi palitokea mashindano baina yao hata wakatengana. Barnaba akamchukua Marko akatweka kwenda Kipro, lakini Paulo akamchagua Sila akaondoka akiombewa na wale ndugu apewe neema ya Bwana. Akapita katika Shamu na Kilikia akiyathibitisha makanisa. Nini cha kujifunza hapa? Roho Mtakatifu aliwatenganisha kwa sababu Roho Mtakatifu ndio alikuwa anawaongoza. Wakawa kama kuna matengano, lakini lengo lilikuwa ni moja, watawanyike kuzikamata eneo zote ili kuziponya nyoyo za watu kuliko kulindikana kwenda sehemu moja. Lengo lilikuwa ni kufanya kazi kwa juhudi, kuwasha moto wa Yesu Kristo, kuwasha msitu pande zote ili kuziponya nyoyo za watu. Maana ilionekana kulikuwa na vita. Kila walipokuwa wanapita wanahubiri injili ya ufalme, wanaingia Wayahudi kuzima neno la Mungu, lakini walitawanyika, wakashikamana, neno likawa ni lile lile. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.